Hii ni fainali ya Yanga Cup iliyofanyika katika wilaya ya Sengerema, ambapo kocha wa timu ya Toto inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom mwaka huu akatumia nafasi hii kuwaasa wanamichezo juu ya uchaguzi wa mwaka huu, akasisitiza umuhimu wa kushiriki zoezi hilo la kupiga kura.
Haya mashindano ni kitu kikubwa sana katika nchi yetu. Hakuna mashindano ambayo yanaweza kukuza vipaji vya wengi na yanachezwa vijijini kama mashindano kama haya. Wito wangu kwa kweli ni kuomba wanamichezo watumike vizuri kwa sababu nchi yetu sasa hivi karibu tunaanza uchaguzi wa kitaifa kuchagua rais, wabunge na madiwani.
Katika fainali hiyo, timu ya Ushashini FC iliibuka kidedea kwa kuifunga timu ya Chamagati FC bao 2-0 na hivyo kujinyakulia kikombe cha michuano hiyo pamoja na pesa taslimu milioni 1.
Amekuja kuamsha hali mpya kabisa kwa vijana waliokuwa wamekata tamaa na mpira. Japokuwa yamechukua ni muda mfupi, ila wameweza kuonyesha kwamba ni nini wanatafuta.
Vipaji vilikuwepo, lakini mwendelezo wa mashindano alikuwa hajajitokeza. Sasa tunashukuru kuyaendeleza Mheshimiwa Yanga. Naona vipaji vitakuwepo tena vingi vingi, asikomee njiani.
Mkurugenzi wa mashindano hayo Everest Yanga amesema mashindano hayo yameibua vipaji vilivyojificha kwa wanamichezo waliokosa fursa ya kuonekana na kudai kuwa ataendelea kuwa mdau wa mashindano hayo kwa miaka inayofuata.
Lazima tujikite kuibua vipaji vilivyoko vijijini, watu wamesahaulika muda mwingi. Kwa mimi ninashukuru kwa mwendelezo wa mashindano haya na mashindano yajayo ndani ya kata zetu mbili.
Mashindano ya Yanga Cup yamevutia wadau wa michezo kutoka kampuni ya simu za mikononi Tecno na kuahidi kuwa mdhamini mkuu wa mashindano hayo kwa miaka ijayo.
Na wameonyesha kwa kweli mpira mzuri, hata mbele ya kocha wa Toto African ambaye tulikuwa naye tunaangalia mashindano, amewakubali baadhi. Kwa hiyo tumepata mwamko huo na tunawaahidi kwamba tutaendelea kwa support zaidi, sio mwakani tu, hata baada ya mwakani.
Ligi hiyo iliyokuwa na kauli mbiu ya michezo ni ajira ilikuwa na jumla ya timu shiriki 14, hivyo imekuwa chachu ya kuibua vipaji vya wanasoka kwa vijana wengi walioshiriki mashindano hayo. James Lerombo, Star TV, Mwanza.